Ya, karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wote wa We Technology Channel. Leo tunaenda kuendelea na programu yetu ya Microsoft Word, na leo nitaelekeza jinsi ya kudili na table. Table ziko katika kipengele cha insert au unaweza ukachora pia. Kwa hiyo naenda kwenye insert na insert table. Hapa nachagua iwe na column ngapi na row ngapi, lakini si shida kwa sababu table unaweza ukaifanyaje ukaibadilisha pia. So mimi nifanye kama nachagua hivi na labda kwenye table yangu niwe kuna vitu nataka niweke. So pale juu naweza nikaandika neno labda criteria, alafu nikasema pale criteria, nikasema pale eukaryotic cell labda, alafu prokaryotic cell. Hii table inaonyesha difference kati ya hizi vitu hivi vitatu. Na nikirudi pale kwenye home itanionyesha font na style ya hiyo font. Kwa mfano font ya hapa nilipochagua ni Chronos Pro. Kwa mimi naweza hata nikachagua hapa. Kwa mfano nikija angalia kwa mshale keusi, nikaweka pale, nikichagua inachagua ile. Unaona? Inachagua ile. Ila kuna mstari mweusi mwingine ambao haujatokea hapo. Huu mstari mweusi ni kwa ajili ya kuselect. Ila kuna ako ka box yako. Ka box yako ni kwa ajili ya kuibeba table, kuibeba na kuimove. Aka box aka. Aka box ni kwa ajili ya kuibeba table aka. Naona imove. Mstari mweusi hapo ni kuselect. Mstari hapo ambao ukiweka hapa katikati unakuta unakuja kujumlisha. Ukiubonya unajumlisha nini? Column. Ila pia ukija kama hapa unakuta kuna mistari mbalimbali inatokea. Huku pembeni pia kuna kabox ambako unaweza ukaongeza ukubwa wa hii table au ukapunguza. Unaona? Sawa na utakavyotaka. Alafu naweza nikachagua kwa mfano hapa pote, au naweza nikaenda tu hata hapa juu. Nikija hapa juu unakuta ukija hapa juu kuna kamshale kanatokea hapo ako keusi. Nikika click nachagua column yote. Nikiklik pale column yote, nikiklik pale column yote. Unaona kuna alama ya kujumlisha inatokea pale katikati. Mimi nikiklik ile pale inaongeza column. Unaona? So naweza nikaenda kwenye delete, nika delete nini? Column. Kwa hiyo hapa pote kwa mfano nikaanza kuzungumzia labda DNA. Unaona eukaryotic cell, the DNA is enclosed in the nucleus. Prokaryotic cell DNA lies free in the cytoplasm. Unaona, huo ni mfano tu. Hasa na select hapa pote, na nataka tu nibadilishe font yangu niende kwenye Minion Pro na iwe regular ambayo sio bold. Unaona, naweza nikachagua tena nikapunguza font, labda isiwe 12 iwe 11 iwe 10 kulingana na wewe unavyotaka iwe. Unaona, naweza nikasema labda criteria ya pili organelles, sawa. Alafu nikasema has many organelles and some of them are enclosed with membranes. Unaona hii hapa have few organelles which lies free in the cytoplasm.
Cytoplasm. Unaona? Haya, labda naenda kwenye point nyingine, ribosomes. Hapa nakuja na click pale, Have large 8 8 0 8 alafu 8 8 0 pale juu ribosomes, alafu unakuja ukiklik pale have small 7 ribosomes. Kwa hiyo hapo unaweza ukaja ukaselect mili inaonekana vizuri, naweka 12. Finally hapa humu ndani ya table unaweza ukafanya vitu mbalimbali, kama pale ukaweka zile pale ukaziset pale sawa na utakavyoona vyema, ukaweka namba ukaziset namba hizo vizuri sawa na utakavyoona zitakaa kwenye namna ambayo ni ya kupendeza. Hapa namba zimesogezwa sana, unaona. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nafanya kwa table. Ukitaka kuongeza column unaweza uka select labda hapa uka select hii column hivi, au kama unaona ngumu basi una select tu hivi, una select tu hivi, alafu na right click, unaenda kwenye nini, kwenye insert. Insert hapa una insert nini, column to the left, yani column unaongeza kushoto, unaona. Alafu unaweza ukaenda kwenye insert au hii hapa insert column to the right, yani column inaongezwa kulia. Unaweza uka insert wapi, labda niko hapa, unaweza uka insert row above, ukaongeza row pale juu, au unaweza uka insert row below. Lakini pia unaweza uka insert hata cell. Cell ni kichumba kimoja, insert cell, shift cell down, shift cell right, insert entire row, insert entire column, insert cell down. Okay. Unaona, kwa ku insert cell maana ni kwamba hapa kwa mfano kulikuwa kuna cell, maana unavyo insert cell ni chumba kimoja, hii unaisukuma chini, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaja pia pale ukafuta, ukaenda kwenye delete, unachagua delete nini column. Hizi zilizosimama ni column. Naweza nikaenda pale kwenye tatu, nikaenda kwenye delete, nika delete nini, delete cells, delete entire row, nafuta row nzima. Unaona bwana. Pale pia kwenye moja naweza nikaenda kwenye delete, chagua delete, delete nini row, delete ile pale. Halafu toka hapo hii hapa ikiwa ina pembe nne hivi, niwaambia ikiwa na pembe nne hivi ni kwa ajili ya kubebea table. Pembe nne iko wapi? Mara nyingi inatokea ukiwa pale tunabebea table kupeleka unakotaka. Lakini nikiwa hapo unaona kana kuja aka, naweza nikachagua nika adjust column moja iwe pana, column nyingine iwe nyembamba. Unakaona kanakuja au aka nakaona aka. So ukiweka tu pale kwenye mstari kanakuja kenyewe, unakatengenezea table vizuri kabisa. Kwa kama wewe ni mwalimu hapo unatengeneza scheme ya kazi, tengeneza report, unatengeneza table, unaandika data mbalimbali hapa. Safi kabisa kwa Microsoft Word. Safi kabisa. So kwa mfano hapa niichague ile pale, ndio maana, lakini kama usingechagua uki move ina move kote. Unaona ina move kote kama vile. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukadili na table. Mwisho nimalizie na design za table. Naona design za table. Naona katika table kuna layout hizi hapa za table ambayo kuna mambo ya select. Unaweza uka select cell, uka select column, row au table nzima. Kwa mfano mimi nimeselect hapo table nzima.
Lakini pia kuna view grids katika table, kuna view grids na kuna properties za hiyo table. Unaona kuna ku draw table, unaweza ukatumia ile pale kuweza ukienda pale kwenye draw table, unaweza ukatumia labda kuweza kukata pale vile. Unaona imetengeneza column mpya, unaweza ukakata pale ikatengeneza. Unaona ndani ile eukaryotic cell imetengeneza column mbili. Unaweza ukakata pale, ukakata pale kwa kutumia hiyo ya kudraw table sawa na wewe unavyotaka. Unaweza ukakata pale sawa na wewe ambavyo unaona unataka iwaje. Hiyo ni ya kudraw table. Unaona? Lakini pia kuna ya kufuta. Unaweza ukafuta labda hii line, ukafuta labda ile line pale, ukafuta ile line pale, let's say ukafuta zile zote pale, ukafuta, unaona, ukafuta. Maana hapa nafuta row nzima sasa, nikafuta labda ile pale, nikafuta ile pale, nikafuta ile, nikafuta ile, nikafuta na ile, oh yeah, nikafuta na ile, nikafuta na ile. Actually kwa hapa Word imeshindwa kuelewa kwamba nini kinafanyika, kwa sababu nimefuta vitu ambavyo imeshindwa kureplace moja kwa moja. Acha nifute na ule mstari, nifute na ule, fute na ule. Sasa hapa Word imeshindwa kuunganisha hapa, lakini anyway unaweza kaenda kwenye draw table alafu ukaunga tena, kaunga vitu pale, ukaunga na vitu kama hivyo, lakini kiujumla zile nyingine zilikuwa ni fujo tu, unaona. Haya, finally kuna vitu vingine hapo niviangalie quick. Kwa kwenye draw table nikimaliza naenda kwenye escape. Kuna insert, kama tulivyosema kuna insert above, insert below, insert left, insert right. Na ukiclick insert nini hapa ni row pamoja na column. Insert above maana yake is on rows, insert below pia ni rows. So the dz, unaona z, tunakuwa tumerudi tena pale. Kwa I can select this, I can select this and then I can delete cells. So you see, hii inaweza nikaisogeza pale, hii inaweza nikaisogeza pale, nikarudisha table yangu kwenye muonekano ule ule. Hii table naifuta na hii row naifuta. Unaona, hii cell pia naifuta, delete cell. Kwa hiyo yeah, kuna hizo hapo. Pia kuna ku merge cells, yanaweza ukachagua afu kaenda kwenye merge cells zikaungana, ule mstari ukafutika. Unaweza ukachagua, okay, ukachagua vile ukaenda kwenye merge cells, ule mstari ukafutika. Ukachagua vile, ukachagua zile mbili, ukaenda kwenye merge cells ukaziunga, mstari ukafanyaje, ukawa unafutika pale katikati. Kumerge maana yake ni kuunganisha. Naona bwana. Haya, toka hapo kuna split table, split cells, split table. Let's say yule pale, unaenda kwenye split cells, kwenda kwenye column ngapi na row ngapi, labda kwenda kwenye column moja na row mbili, kwa ile cell inagawanyika. Split cells, row mbili column moja. Unaona? Kwa hiyo tukitaka kurudi tena tuna merge, tunaunganisha, tuna select, tuna merge cells. Split table Manake hichi ni kipande cha juu hichi na hiki ni kipande cha chini, tume split table. Unaona, kwa hiyo tukaenda tena na tukaenda katika layout tuka merge cells. Anyway, hapo inaleta shida tena kumerge, so option nyingine sio nzuri kuzitumia sababu sasa hivi inatuletea usumbufu, naona. Lakini kwa ujumla nikienda pia kwenye table nikamaliza height, width, distribute row, hizo nyingine ni alignment za text. Tukiselect table nzima, alignment iwe vile, iwe vile, iwe vile, iwe vile, iwe vile. Alignment za text zikae wapi? Naona direction ya text either iwe imelala au iwe iko vile au iwe iko vile, direction ya text. Remember kwa mfano hii document yetu tunaweza tukaenda kwenye layout tukaiweka iwe layout, tukaiweka document iwe landscape, let's say. Yeah, document sasa iko landscape na labda tunafanya kazi kama ni zile scheme za walimu ambazo wanafanyia kazi au kama zile syllabus ilivyoandikwa. Unaona kama zile syllabus zinaandikwa kwa mfumo kama huu ambao pale hapa inaweza kaongezwa hadi pale, tukaenda kwenye layout tuka draw table tukaongeza labda column nyingine pale, tukaongeza column nyingine. Naona hapa kuna kadude hapa ambako sikataki kawepo, yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ndo unaweza ukawa sijui chapter objective sijui nini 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 nini, unaona. Kwa hapa wewe maandishi unachagua maandishi yakaeje, unachagua maandishi yakae kwa staili gani. Inawezekana ile page ikawa imesimama ila maandishi yako yakafanyaje, yakalala, maandishi yako yakalala. Kwa mfano vile ambavyo unakuwa unaona kwenye kazi ile za syllabus huwa wanayaweka tu maandishi yalale, lakini table inakuwa imesimama, so maandishi yanawekwa hivi, unaona. So katika layout maana page inakuwa iko katika portrait, ila table yako iko hivyo. Unaweza ukaona table imeishia pale, so unaweza ukaipunguza. Unaweza ukaipunguza ije pale, alafu punguza vile. Hapa natafuta vile mistari. Yeah. So pale hapa, acha niende kwanza kwa landscape. Naona hii table inanichezea, hii table imeamua nichezea akili. Kwa nini hii table inanichezea? Alafu nirudi kwenye portrait, oh, layout.
Tray. Fine. Sasa hivi table yangu iko vizuri. Naenda pale tena, naenda kwenye text. Oho. Text zile za kwenye table. Naenda katika layout. Unaona bwana, kwa vitu vinakuwa vimepangwa hivyo. Column zinaanza huko, column zinaanza tab, column, column, column zinakuwepo pale kwa side kama ile pale. Na kwa tuna document yetu iko kama vile. Haya, finally cell margins. Unaona cell margins, unaona kwa mfano hapo cell margin ya hicho sio kitu cha muhimu sana cha nacho. Nimalizie kitu cha mwisho ambacho text yangu hii table naweza nikaliselect hivi. Kisha select, when delete kwanza baadhi ya vitu. Delete hizo, delete na hizo. Haya, nikisha select hii table yote, naweza nikaenda kwenye margin. Kuna kitu nakiita margin hii hapa, unaona hii margin naweza nikaitumia kuseti mipaka, lakini kuna kitu nakitafuta hapo katika design yeah. Header row first column. Ona sasa, tukiweka pale, tukiweka pale, tukiweka pale, tukiweka pale, unaona table inabadilika. Tukiweka pale, tukiweka pale, yaani hii table inabadilika lenyewe, ni design mbalimbali pale. Tukiweka pale labda tukiweka pale, unaona inabadilika, inabadilika ni lenyewe tu, unaona bwana. Kwa mfano shading, kuna mambo ya shading ambayo unaweza ukachagua color mbalimbali ya kuweka kule katika hiyo table. Alafu kuna mambo ya borders, border hizi hapa unachagua. Kwa mfano mimi naweza nikachagua kitu kinaitwa all borders. All borders maana yake inakuwa ina border pande zote. Nataka turudi kwanza pale kwenye table yetu ya mwanzo, hii hapa, bado hii sio ya mwanzo, hii hapa. Naweza nikaichagua nikaenda kwenye borders alafu nikachagua nini? All borders. Nikichagua kwa mfano all borders, alafu hiyo all borders nikaiweka iwe ina point ngapi? Border iwe ina labda ile pale, unaona. Kwa hiyo kuna border zinaonekana pale, border zinakuwa zinaonekana pale sawa na wewe ambavyo unataka ziwe. Border inachekesha kweli, border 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 pale. Kwa hivi ni vitu vyote ambavyo unaweza kufanya katika Microsoft Word. Hapo style ya border umechagua wewe na iwe wapi wewe ndio unachagua uchore wapi hizo borders. Unaona? Kwa hizi ni borders tu kama zilivyo borders nyingine. Escape, kwenye escape hapo unakuwa na table yako ya kawaida tu, unaona unafanya kile unachotaka kwenye hii table. Pale kwenye layout text iwe pale juu, Unaona bwana, hizi ndo zinaitwa borders katika table. Katika table zinaitwa borders. Lakini pia naweza nikaenda pale pale kwenye design, hiyo border painter chana nayo hiyo. Mimi naweza kwenye bottom border au kuna outside borders, yani borders ziwe nje tu. Outside borders labda ziwe ni ile pale, unaona border painter ile pale katika outside borders, outside borders taka labda zitofautiane na za ndani, unaona. Kwa hiyo border color unaweza ukabadilisha, border style, pen color ukaweka ile, ukabadilisha pale, ukabadilisha pale, ukabadilisha pale. Yeah, finally nimeshaeleza mambo mengi sana kuhusu table hapo. Hopefully umeshaelewa kila kitu hapo. Umeshaelewa kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo sio vya muhimu, vitu vingine ambavyo sio vya muhimu, lakini umeshanielewa hapo. So tukutana kipindi kijacho ambacho tutakuwa naelezea vitu vingi.